Sasa kwa sasa, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, bajeti yetu imepanda kutoka bilioni 42 mpaka bilioni 50.3. Hii ni kutokana na jitihada, lakini pia kwa namna ambavyo halmashauri yetu inaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hivi vyote vitatokana na vyanzo ambavyo tumevikisia kwa kubajeti kwa mwaka huu na ambavyo tunaendelea navyo, lakini pia vile ambavyo vitaendelea kwa mwaka wa fedha wa 25/26. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe, kwa leo tutapitia taarifa hizi ambazo bajeti yetu inavyotupeleka kutokana na wataalamu na mkurugenzi walivyopitia kuhakikisha tunatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ya halmashauri. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumepitia vipaumbele vingi ambavyo tumeona kutokana na maelekezo ya serikali, lakini pia na maelekezo na ushauri wa mkuu wetu wa mkoa ambavyo ameelekeza. Vyote ambavyo amevielekeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya tumevizingatia na kuhakikisha kwa mwaka wa 25 na 26 tunavitekeleza, na ndiyo maana mapato yetu ambayo tunakusanya kwa mwaka huu tumeweka vipaumbele vingi na kuhakikisha tunaongeza nguvu kubwa ya ukusanyaji mapato ili tuweze kukidhi haya matakwa. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe, nadhani tumepitia kwenye kamati zetu mbalimbali, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kikao chetu cha DCC kimepitia, na leo tunaunganisha taarifa zetu kwa ujumla kuhakikisha pesa ambayo tayari tuna budget kwa mwaka wa fedha wa 25/26 bilioni 50 inaweza kutekelezwa na kuendelea kwenye vikao vingine, na hasa baada ya hapa vitakuwa vikao vya mkoa na theni mpaka bunge. Na kwa sababu mheshimiwa mbunge tunaye pia tumejumuika naye leo, basi atakuwa moja kwa moja kuhakikisha anapambana na hoja zetu ili bajeti yetu iweze kupita. Maana yake yale tuliyokuwa tunayapanga na mimi nilikuwa napambana kuyasimamia ili kile ambacho tumekitekeleza au tumekifikiri kiweze kutekelezwa. Lakini hata kama kulikuwa na mawazo mengine ya ziada pia tulikuwa tunayafanyia kazi. Kwa nawaomba, ukienda ukiwa nyumbani kwenye majukumu haya ya mwisho, lakini tukushukuru Mheshimiwa mbunge, umeungana na sisi kwa mawazo, tukiwa na hoja tunakutumia, unatusaidia. Na ndio maana kwa ungwe hii Mheshimiwa mbunge amefanya kazi zake za kibunge na sisi tumefanya kazi zetu za kihalmashauri. Hakuna sehemu tumeingiliana kwenye michakato yote ya utawala wetu. Kwa hiyo nadhani ni jambo jema katika kutawala na katika kuongoza.